Na mjini Mombasa, watu kutoka maeneo mbalimbali walitangamana kwenye sherehe za Krismasi, wengine wakiwa katika sehemu za kuabudu, hotelini na hata kwenye burudani. Aidha, usalama uliimarishwa na unaimarishwa katika sehemu ambapo umati mkubwa wa watu unashuhudiwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Jioni ya mkesha wa Krismasi, anga ya kaunti za pwani zilizo katika fuo za Bara Hindi zilimulikwa sana kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari. Usalama umedumishwa kila kona, hasa baada ya ongezeko la wageni waliofika kusherehekea Krismasi.
Wanafurahi kwa sababu tumeenda Shimoni, tumefurahi Vanga na raha zao, Diani vivyo hivyo, Ukunda, kuja hapa Nyali, hata Mtwapa tumeenda, Kilifi, hata Lamu wageni wamefika.
Na baada ya hakikisho hilo, mkesha ukabisha hodi katika sehemu za kuabudu, za burudani na hoteli zilizokuwa na watalii kutoka humu nchini na wageni kutoka mataifa ya nje walijumuika kusherehekea Krismasi kwa mbwembwe na mahanjam ya aina yake. Wale waliojihisi kuwa na nguvu za kunengua viuno wakifanya mduara kwa minajili ya kupiga roho pasi.
They've done such a lovely job. We've had a beautiful gala dinner. Today we spent the day walking out on the reef and snorkeling. We saw fish and rays. It's just been so wonderful to be here.
Mombasa is always new. Every year it's always something interesting. This particular evening, the Christmas night has been exciting.
Kila mmoja aliyefika akijihisi kufurahikia siku hii na kuhakikisha angalau pamekuwa na kumbukumbu za mwaka huu.
Merry Christmas. It's beautiful. And so where I am right now, it's snowing. It's minus 30 in Toronto. Here it's 30 degrees above zero, and the sun is shining, and everything has just been just wonderful.
And I would encourage whoever is out there and want to have a good time with their family to come and spend some good time here in Mombasa.
Wakati sherehe za mwaka mpya zikikaribia, vitengo vya usalama vimekariri kuwa ange na kuwataka Wakenya na watalii kujivinjari na kuendelea kumiminika kisiwani Mombasa tayari kuukaribisha mwaka 2020. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.